Alright. Karibu sana mchungaji tena.
Amen.
Thank you so much. Tunapenda ushauri wako sana katika meza hii.
Amen.
Na unajua ushauri wako si kwamba ni mambo ya kanisa tu, lakini hata pale nyumbani.
Mm-hmm. Life in general.
Unajua maisha kabisa. This is social kabisa.
Ehe. Yes.
Na kuna mambo ambayo hatutasema ati kwa sababu nimeokoka siwezi nikafanya hivi, kwa sababu kuna mambo ambayo ni ya kawaida, it is social.
Mm. Mm-hmm.
Kusalimiana ni baraka ambayo unaenda kujuliana hali, baraka ambayo Mungu alitupatia.
Kujuliana hali. Mm-hmm. Naam.
Lakini sasa utashangaa wengine hata ameokoka, anajulikana vizuri, kwanza huyu ndio mchungaji wa estate wa mtaa, lakini hata ukijaribu kumsalimia hasalimi.
Ehe. Ehe. Hasalimii watu.
Kwanza anapita watu, unashangaa ni kitu gani? Unajua this is your neighbor, hatuongeleshani, lakini saa 8 ya usiku, saa 7 usiku, wakati ambapo
Naye anataka aheshimiwe. Mm-hmm. Maombi. Anaanza kupeperusha maombi.
na wengine wakati ambapo hata shida zimeingia, sasa hapo ndipo unaweza kutafuta neighbor yako, unaweza kunyenyekea, "Habari mama fulani," na wakati wote tu hata uwezi ukampita tu ukamwambia mko wazima.
Wanaanza kunyenyekea. Mm.
Ni kitu gani? Ni wokovu upi huu?
Unajua kitu kimoja dadangu afaa ujue. Kuna siku juzi nimepost kwa Facebook nikasema chochote ambacho unataka kupokea anza kukideposit.
Niliona hiyo post. Ehe.
Maana kile ambacho unapata exactly ndio kile ambacho umeinvest. Huwezi pewa kitu kingine tofauti. Mtu ambaye ameokoka lakini hasalimia watu wenzake, huyu hajaokoka.
Anaona akiwa juu sana
Wokovu maana yake ni tabia za Kristo zinadhihirika kutoka kwa ndani.
kabisa.
Na siku moja akijifanya ni peke yake, siku moja atajifunza by affliction.
Yes.
Na hiyo ndio the hardest. Kuna neighbor wangu mmoja nilikuwa naishi naye siku zingine.
Eh.
Huyu neighbor alikuwa na magonjwa ambayo singependa kuyataja hapa, maana ni magonjwa ya aibu, na labda pia anaochi hiki, singependa kumtaja kwa jina, lakini alikuwa na magonjwa ambayo angeweza kuzimia usiku na baadaye tena aamuke.
Ehe.
Unajua kuna magonjwa mtu anazimia alafu anaamuka, ni kama kifafa hivi.
Wow.
Sasa huyu mama alikuanga akituona anatusengenya, anasema, "Na pastor." Sasa hata ukimsalimia anasema kama morning.
Hey. Good morning.
Bas. Sasa wewe usipomsalimia hakusalimia, hawezi kusalimia.
Kuna watu wana hiyo tabia.
Wana hiyo tabia. Wacha nikwambie ukweli, hii ingine ni tabia chwara. Wacha nikwambie, mtu ambaye hasalimiangi watu ni mchawi.
Na ya utoto sana.
Mchawi ukimsalimia, uchawi wako huisha nguvu.
Ala.
Sasa inakuwaje wewe umeokoka? Wacha watu wajue leo, mchawi ukimsalimia, nguvu zake za uchawi huwa zinaisha nguvu.
Hiyo ni mpya, hiyo sikujua. Kumbe mchawi akisalimiwa nguvu zinaisha nguvu.
Ndio hiyo sasa. Mchawi asalimiwangi, that's why ananyamazanga, ananyamaza, ananyamaza, aongei.
Ala.
Maana ukimsalimia nguvu zinaisha nguvu, uchawi unaisha nguvu.
Ala.
Sasa sikia, huyu neighbor siku moja akaanguka. Na alipoanguka aliyekuwa kwa nyumba yake ni mtoto peke yake. Sasa mtoto akaanza kupiga nduru akiscream, mama amekufa, mama amekufa, mama. Sasa watu natoka, majirani wanakuja, majirani wanakuja. Kufika pale hakuna mtu anajua. Sasa unajua my wife is a medic, anajua mambo hiyo, kuangalia mambo. Sasa yeye ambaye alikuanga ni kama ndio wanamuona mbaya, peke yake ndiye alibaki akaanza kusaidia huyu mpaka akakuwa sawa.
Hey. Hey.
Baada ya hapo wakamwacha ametulia, wakamtoa penye alikuwa, wakambadilisha nguo, kila kitu akamweka pale. Alipopata nafuu kesho yake akauliza mtoto, kuliendaje, nani alinisaidia? Akamwambia mke wa pasta ndiye alikusaidia hivi, akakuosha, akakupanguza, akafanya hivi na hivi na hivi na hivi. From that day, that lady learned by affliction.
Hey. By affliction.
Why do you have to wait by affliction ndio ulearn? Mpenzi, kuna mtu alisema hivi, salimianga watchman.
I'm telling you. Yes.
Ataweza kusaidia kama kuna mtu anakuja kukupata kwa nyumba na kumbe wewe uko pale.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Mwingine akasema salimianga watu wa makaa, gas huisha katikati.
Gasuisha.
Sasa jameni, ishi vizuri na watu.
Ishi vizuri.